Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema tuko ndani ya Igunga. Hii ni moja katika ardhi iliyokuwa katika wilaya ya Chemba. Na leo alhamdulillah niko na mwamba hapa, Sheikh Al-Habib Sheikh Omar almaarufu Darweshi kutoka Songolo. Niko naye hapa katika ardhi ya Igunga ambako amefanya ziara leo kuja kutabaruku katika ardhi hii ya Igunga. Ndugu yangu Sheikh Omar, kwanza wasalimie wapenzi ambao wanakutazama na rafiki zako na jamaa zako, na ujitambulishe majina yako, wewe unaitwa nani, ni mzaliwa wapi, alafu moja kwa moja tutakwenda katika mada ambayo umekusudia leo kuongea na watu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana mshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha. Alhamdu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyotupa pumzi leo ni siku ya Jumatatu. Usiku wa leo kuna mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa Igunga kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafuatilia maneno yaliyoongelewa na wazee wangu. Tukio la vijana. Tukio la vijana kwa kweli linaumiza watu roho,
Allahu akbar.
nafsi za watu zinaua, na matukio yako mengi ndani ya mji huu wa Igunga.
Wa Igunga.
Kuna matukio mengi.
Acha bwana.
Mama yangu kanizaa, nasema kweli wa Allah,
La haula wala quwwata. Allahu akbar. Tayyib.
vijana wamekosa adabu.
Tayyib.
Moja kwa moja nikilenga shabaha yangu na naongea kwa uchungu, hata huku watu wanisikilize. Kwa la pili, namshukuru Allah aliyonipa pumzi na uhai. Kilio kikubwa cha hapa Igunga ni maji. Moja. Kilio kikubwa hapa Igunga, nataka watu wachimbiwa maji ndani ya Igunga. Watu wanakunywa maji, watu wanatoka usiku wanaenda kwenye maji saa 10 au saa 9 anarudi huko Makorongoni, huko Makorongo huko.
Wanapatia wapi? Mama.
Yaani huko nani?
Makorongoni.
Naam.
Makorongoni.
Akikutana huyu mwenzake anampigwa, huyo mwanamke anapigwa
Allahu akbar.
kama mtu mwenye maji. Bahati mbaya au bahati nzuri, usiku usiku anamwambia mpaka tulale ndio nikupe maji.
La haula wa inna ilaihi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini maji yakipatikana, hiyo jibu hakuna.
Kwa hiyo unawaambia wapenzi watazamaji wenye fursa na uwezo, na hasa wale wazao wa Igunga wale, warudi wachimbe visima.
Naam. Wachimbe visima, watu wanakunywa maji
Maji ya hapa wanatumia maji ya korongoni,
korongoni, na ni maji mabaya
na ni saa 9 usiku kwenda kuchota maji ya usiku.
hadi saa 10. Naam. Mtu anaacha bwana wake, anaacha kitanda chake, anaenda usiku, anaenda kutafuta maji dumu moja. Mtu anakuja saa 3 ya asubuhi, wakati anaondoka usiku hapa.
Allahu akbar.
Lakini maji yakipatikana hapa, watu watakunywa na minyama itakunywa.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salamu, tumesikia hiyo ni nasa ya Darwesh Al-Habib. Lazima useme namna hiyo. Ni mwamba huyu kutoka katika mji wa Songolo, na hapa akiunguruma hapa akisema adha kubwa ya mji huu wa Igunga ni maji.
Naam.
Maji hamna, maji wanaokunywa hapa ni maji yanayotoka katika korongo. Jamani, ni mwenye fursa, mwenye uwezo, njoeni mchimbe visima huku jamani, katika mji wa Igunga. Igunga iko ndani ya wilaya ya Chemba, ni karibu sana na Goima. Ndugu yangu Sheikh Omar, tuhame kidogo, tuhame kidogo.
Naam. Haya.
Leo tumeona wengi vijana Vijana wanapuuza mambo ya ibada. Wewe unazungumziaje?
Bangi.
Yaani vijana wameacha swala kwa sababu ya bangi?
Ndio. Bangi sana. Mirungi sana. Pombe sana. Na uongo sana. Sasa ndio maana nasema Qur'ani, watu wasome Qur'ani, wamjue Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hawa kina mama ndio waliozaa hata Mtume Muhammad. Na mimi la kwangu hasara ni la kwangu la kuja.
La kwako
Ndugu yangu, watu wote walio nchi, na mimi naomba nipate msaada niweze kuoa.
Yaani unataka kuniambia wewe shekhe na ndevu zako ulizonazo hizi, masharubu haya, una mke?
Bado sina mke shekhe wangu.
Mungu akurehemu rafiki yangu.
Amina rabbil alamin.
Haya, unataka uambie watu mke umeshapata?
Bado.
Sasa
Naomba watu wakae kikao wanitafutie mke, na nikipata mke watu wanisaidie mahari.
Aha, shida yako ni mahari ili upate kuoa.
Naam.
Sasa mimi kwa niaba ya wapenzi ambao wanakutazama, ukipata mke niambie bwana shekhe, nimepata mke.
Naam. Asante.
Sisi pamoja na watazamaji ambao wanakutazama, mimi nitaleta mahari, nitakwenda kuposa, nitakwenda kukuozesha, ili wapenzi watazamaji na wao wajivunie kwamba kile ulichokitoa kimefika na Alhabibi Sheikh Omar ana mke.
Naam. Allah.
Una miaka mingapi?
45. Wewe pima hesabu utaingia 74. Nimezaliwa 74.
Umezaliwa 74.
Naam.
Aha.
Vandu vova nyumba ya vijiji.
Na wewe umezaliwa.
Naam.
Umesoma wapi na wapi wewe mwalimu?
Mimi sijasoma, nimejaliwa na Mwenyezi Mungu tu. Naam.
Una juzu ngapi kichwani?
Mimi sina hata juzu moja, ila nasikiliza tu kama Samiu. Na nikisikiliza leo hapa, kesho naenda kwa Yamaga kule. Nikisikiliza huku naenda kwa Yamagie kule. Ndio kazi yangu hii.
Ndio kazi yako.
Naam.
Kwa hiyo wale ambao wanakutazama kwamba shida yako kubwa hasa ni kupata mke.
Basi. Naam.
Sasa wewe unatupa muda gani ambao jambo lako linaweza kuwa tayari ambako umepata mke na wale ambao wanakutazama?
Hata mwaka moja. Hata mwaka moja
Kwa hiyo tukupe mwaka mmoja.
au mwaka huu.
Mwaka huu.
Naam.
Kwa hiyo mwaka huu
Unitumie hela.
sio kukutumia pesa. Yaani wewe tuambie umeshapata mke.
Sawa.
Sisi pamoja na wapenzi ambao wanakutazama tutakwenda moja kwa moja mahali ambako umepata mke.
Sawa.
Tutatoa mahari, tutakununulia kanzu, tutakupa msosi, maisha yatakwenda.
Naam. Asante. Asante.
Unasemaje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Naomba ndugu yangu, na mimi nitakuombea dua na uende Maka na Madina na kazi yako ufanikishe kwa hili zoezi unalifanya. Sana nakuomba kwa radhi, mimi kama walio Mwenyezi Mungu au kama Omari Rashid Athman Darwesh kutoka Songolo.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila mashaka tuko hadhi kwa mara nyingine tena, tunasema hapa ndipo ambako tunapokuwa tumefikia tamati baada ya kuwa tumepata mambo mazuri hapa Igunga. Ulikuwa na ndugu yako Ustadh Ramadhani bin Chuma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.